Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana hapa na mzee wa kunyoosha, shabiki lialia wa Young Africans. Tunaungana naye kwenda kuzungumza mambo mengi kweli kweli ya kimichezo. Kubwa ni kuhusiana na baadhi ya mashabiki wa Young Africans ambao wamefungiwa kuto kuingia uwanjani, lakini sambamba na hilo tutazungumzia swala zima la Feisal Salum Feitoto. Inaarifiwa kwamba hajasaini mkataba mpya na tetesi zinaeleza kwamba anakwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana mzee wa kunyoosha, mambo vipi?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa.
Mambo yanaenda lakini
Mambo yanaenda, na kama haendi unaenda mwenyewe.
Bwana, vipi kuhusiana na mashabiki wenzako wa Young Africans ambao wameonekana kufungiwa kuto kuingia uwanjani?
Wale ni haki yao kufungiwa, kwa sababu unapofanya makosa kwenye mchezo wa mpira ni lazima ufungiwe. Sasa mimi nashangaa jinsi ambavyo walivyotaaruki, wanalalamika, yani ile vurugu mati, yani katika mitandao nini. Mimi naona kama vile manake hawana busara, hawana akili. Kwa sababu gani? Wewe ushafanya kosa na umeadhibiwa, usiingie uwanjani. Basi kaa angalia kwenye TV. Si ndio yale mambo ambayo tulikuwa tunaongea, manake mambo ya uchawa uchawa huu. Sasa manake uchawa unapelekea mpaka manake kufikia manake watu kuvunja sheria ya soka. Kwa hiyo hilo wakubaliane nalo na wakubaliane na adhabu, ndio tayari wameshafungiwa sasa. Kama wanaweza sehemu kwenda labda kasi au wapi kwenda kukata rufaa, maana kama kuna sehemu mashabiki wanaenda kukata rufaa, waende wakakata rufaa wapinge hiyo adhabu, lakini ndio tayari washafungiwa na wamefungiwa kwa sababu ya uzembe wao, kwa sababu ni makosa wameyafanya zaidi. Ingekuwa hawajafanya makosa wameonewa, hapo sawa.
Unadhani adhabu zilizotolewa na makosa ambayo waliyafanya yanaendana?
Si ndo manake, si ndo adhabu yake? Kwani si mashabiki tulishaona mpaka wanafungiwa mpaka maisha, wengine wanafungiwa miezi mitatu, wengine wanafungiwa miaka hivyo yani. Kwa hiyo ndo adhabu, ni kanuni manake ndo inasema hivyo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo la aina yoyote. Wao walifanya kosa, waliruka si fence, si ukuta, si nini, mambo ya kizamani hayo. Unaruka ukuta, milango hamna. Shida nini mpaka uruke ukuta? Kwa hiyo ni mambo ambayo ya kizamani.
Wamekwenda kukaa eneo ambalo hawakutakiwa kukaa kutokana na viingilio vyao.
Sasa si ndio anasema hivyo, ni vitu ambavyo vya zamani. Kwani wao sheria za mpira hawajui, taratibu za kuingia uwanjani wao hawajui, sehemu ya kwenda kukaa wao hawajui. So wanafanya makusudi. Kwa hiyo kama wanafanya makusudi, sasa leo wanaadhibiwa, hapo wanaanza kulalamika, wanalalamika nini? Wakae kimya, watulie, watumikie adhabu yao. Huu ndio soka, msoka ndio hivyo hivyo. Yaani soka haki kote kote. Hadi kwa mashabiki. Yaani mimi natamani iwe hivyo hivyo yani. Yoyote yule akikosea basi anapewa rungu.
Anapewa rungu. Kwa hiyo unaungana na TFF na bodi ya ligi kwa hiki ambacho kimeweza kutolewa kwa mashabiki wenzako Young Africans.
Wamefanya kitu kizuri sana, tena sana sana sana. Wamefanya kitu kizuri sana. Mimi nimefurahia. Sio wanafungia wachezaji tu, na mashabiki nao wale wa ovyo ovyo hivyo hivyo nao wafungie. Kwa sababu wa ovyo ovyo.
Mashabiki
Kwa sababu mashabiki wa ovyo ovyo ndio wanaotuharibia huu mpira wetu. Kunakuwa na mambo mengi ya ovyo ovyo. Kwa hiyo acha wafungie ili manake liwe fundisho kwa watu wengine.
ndio fundisha.
Kwa watu wengine wasifanye vitu kama hivyo. Mpira ni burudani, mpira ni starehe. Kama starehe nyingine ambazo unavyoona. Sio mpira ni uadui. Sasa wao wanataka kufanya mpira kama ni uadui. Ni kitu ambacho manake hakiwezekaniki.
Bwana Feisal Feitoto kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, vipi kuhusiana na hiki ambacho kinaelezwa hivi sasa?
Mimi si nilikwambia Mnyasa. Nilikwambia hivi, karia ya Feisal ili aweze kuwa mchezaji mkubwa, ili aweze manake kutambulika duniani, ni lazima manake acheze Simba. Asirudi wapi? Yanga. Si ushaelewa? Na nadhani manake hiyo ndoto sasa inaenda kutimia sasa. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu Mnyasa, yani Feisal ili aweze manake kuwa mkubwa ni lazima manake acheze Simba. Si ushaelewa? Yanga kashacheza. Kashacheza sana, na kwa bahati mbaya sasa alipokuwa na bahati mbaya akacheza Yanga akatoka nadhani patupu. Nadhani kama kaondoka na kombe moja tuseme, kitu kama hicho yani. Nafikiria ni kitu kama hicho kwa sababu dakika ya mwisho Yanga inaenda kuchukua ubingwa na yeye ndo anafanyaje? Anaondoka, maana yake amekachaa. Kwa hiyo ili manake awe mkubwa, Simba anashiriki michuano ya kimataifa, kabingwa. Feisal anatakiwa akacheze Simba.
Akacheze Simba.
Yeah.
Asiende kucheza timu nyingine zaidi ya Simba.
Ni Simba. Kama manake timu nyingine basi sio hapa. Iwe ya nje. Lakini kama anataka manake kucheza hapa mpira hapa Tanzania, asirudi Yanga. Huo ni ushauri wangu. Mimi Feisal mpaka alinifanya nilisilimu. Unajua jina langu mimi naitwa Feitoto, Feisal. Ni mchezaji ambaye nampenda na mkubali sana. Na aliniumiza kwa kiasi kikubwa sana alivyoenda Azam. Lakini kutokana manake na yale mazongozongo ambao aliotoka nao Yanga pale mpaka kwenda Azam, wakisema arudi Yanga, kali yake imeisha. Huo ni ukweli, kali yake ya mpira itakuwa imeisha.
Unasema?
Akirudi Yanga kali yake ya mpira itakuwa imeisha.
Kwa yale maneno ya ugali na Na sukari.
Na sukari. Yeye sasa yani wewe tayari manake ulishakataa kula ugali na sukari, unataka kurudi tena kwenye ugali na sukari wapi na wapi? Yeye aende Simba.
Alikataa?
Alishakataa kula ugali na sukari. Umeshaona? Alafu urudi tena uje ule ugali na sukari. Aende Simba. Mimi kiukweli kabisa, kama ni ushauri, kama ndo angekuwa mtu wangu wa karibu na mshauri, kama anatoka Azamu, changamoto mpya manake aende akaipatie Simba. Kama mimi ningekuwa ndo mshauri na mtu wangu wa karibu, changamoto nilipenda aende akaipate Simba, sio sehemu nyingine aina yoyote. Zaidi zaidi kama ni sehemu nyingine basi aende nje ya nchi manake kucheza mpira, lakini kwa hapa Tanzania anastahili kwenda kucheza Simba sasa hivi Feitoto, na muda wa kucheza Simba tayari ushafika Feitoto.
Ushafika.
Yeah.
Una lipi la kuwashauri wachezaji ambao ni wazawa
Hao wachezaji wazawa kuna muda mwingine hawataki manake waangalie maslahi sana, kuna muda mwingine wanatakiwa waangalie karia zao ni manake katika soka. Kuna wakati maslahi huwa yanakuja yenyewe baada ya wewe manake kufanya kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri moja kwa moja kabisa kwa wachezaji wazawa, juhudi zao na kujituma kwao ndio kutasababisha manake wao kupata mafanikio kuliko kuangalia pesa, kuliko kuangalia karia yao ya mpira. Wachezaji wazawa juhudi zao ndizo ambazo zitasababisha manake wao kupata mafanikio kuliko kuangalia mafanikio yani pesa wakati pengine muda ambao sio sahihi. Unajua hizi Simba na Yanga zinaweza mtu manake zikakupoteza hivi hivi. Unaweza ukachukua hela mpunga ndio mzito, lakini baadaye ukaja kule unakalia benchi, wakati kwenye timu uliotoka ulikuwa manake panga pangua unacheza. Kwa hiyo mimi nafikiri manake waangalie kwanza manake vipaji vyao kuliko kuangalia pesa zaidi.
kuangalia vipaji vyao?
Yeah.
Na baadhi ya watu wanasema Feisal anakwenda Simba ni kama kutimiza ndoto yake ya kucheza vilabu vyote vikubwa Tanzania.
Na hiyo ni ndoto ambayo ya kila mtu manake, na niwefikiria kama Jonas Mkude kacheza Simba kwa muda mrefu sana, lakini kapambana mpaka kahakikisha manake na Yanga nako kaja kanusa. Sio, ushaelewa? Kwa hiyo ni ndoto ambayo manake ya kila mchezaji anatamani manake kucheza Simba na Yanga. Na kwa Feisal manake kwake itakuwa ni historia kubwa, kwa sababu vilabu vikubwa vyote atakuwa tayari kashavichezea. Manake kacheza Yanga, kenda Azamu, anakuja Simba sasa, anakuja kumalizia manake vilabu vyote viwili. Akitoka hapo mimi na imani manake Simba hatokaa sana, anaenda nje.
Anaenda nje.
Yeah.
Labda kwa upande wako Feisal akijiunga na Simba, vipi kuelekea msimu ujao ligi ya mabingwa barani Afrika?
Na hiyo ndio kitu ambacho manake anachokihitaji kama Feisal kwa mimi, kwa mtazamo wangu, kwa sababu ukizingatia Azamu mpaka saizi japo manake ligi bado sana, lolote linaweza likatokea, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa sana Azam bado atabaki kwenye shirikisho. Umeshaona uwezo wa kwenda kucheza klabu bingwa msimu ujao manake haupo. Kwa hiyo na yeye Feitoto manake ndoto yake kubwa ni kucheza klabu bingwa. Kwa hiyo ni lazima manake, na ndio maana saizi unakuta romance nyingi sana zinasema kwa wana Feitoto amekataa kuongeza mkataba, Feitoto amekataa kuongeza mkataba, na mabosi kweli wameshampandia vidao mpaka vidao, lakini yeye akasema mimi saizi sasa siangalii hela. Si ushaelewa? Mimi saizi siangalii pesa, ndio msimamo ujao wa Feisal. Siangalii hela, nataka tu manake nikatimize ndoto yangu ambayo kwenda kuichezea Simba. Ndio Feisal manake saizi ndoto yake manake ndio imelala hapo, angalii pesa. Maana mpunga aliwekewa pale mzigo mzito Azamu. Na bado ni manake wanamuendelea kumwekea ofa manake ili asiondoke, lakini yeye amesema bwana mimi lazima niondoke.
Simba na Yanga kwa Feisal hivi sasa timu sahihi ni ipi ya kucheza kwake?
Ni Simba.
Kwa nini sio Yanga?
Ni kwa sababu Yanga tayari kashacheza. Kacheza kwa wakati wake na kuna baadhi ya mafanikio kayapata akiwa Yanga kwa wakati wake. Kwa hiyo saizi sasa inatakiwa manake aje aitumikie Simba, naye aone manake atavuna kitu gani. Kwa hiyo mimi naona klabu iliyokuwa sahihi kwake yeye saizi ni Simba, sio Yanga.
Sio Yanga.
Yeah.
Labda kwa jicho la kiufundi Feisal ataweza kuendana na mfumo wa klabu ya Simba na kwa maana ya falsafa za Steven Barker?
So Feisal anacheza na kocha aina yoyote. Yaani Feisal unajua ni mpira kipaji, sio ushanielewa? Ule ni mpira kipaji. Kwa hiyo Feisal anaweza kucheza na kocha wa aina yoyote yule, kocha wa aina yoyote anacheza naye. Kwa sababu Feisal mpira kipaji. Kwa hiyo mimi sina shaka Feisal pale anacheza na ana perform kuliko hata alivyo perform Azam. Yeah.
Labda kwa upande wako akiondoka Azam FC, Azam FC itakuwa kwenye hali gani labda?
Azam lazima wajiandae kisaikolojia. Wajiandae kisaikolojia kwa sababu ukizingatia manake ukiangalia Feisal ndio anaibeba Azam. Na za ndani ndani kabisa Azam manake kama wanabomolewa kweli kweli, maana nasikia na Yanga nao manake pale wanamtaka Idinado.
Ejinado.
Yeah, na hizo za ndani kabisa Idinado manake ni uhakika kabisa msimu ujao anavaa jezi ya Yanga.
Kwa hiyo kama kubomolewa, yani Azamu inabomolewa haswa. Kwa hiyo wajipange, wajiandae kisaikolojia. Uzuri wa Azamu wao hawanaga shida. Wao vyovyote itavyokuwa wao ni sawa tu.
Hawazuii mchezaji kuondoka.
Azamu hana mambo hayo. Hana.
Nani na mambo hayo sasa?
Hivi vilabu vyetu. Sasa Yanga tunang'ang'aniaga sana wachezaji.
Na?
Yanga tunang'ang'aniaga sana wachezaji, ndio maana unakuta mpaka na migogoro nini na nini hivi.
Bwana, tumalize na hili. CAF wametoa taarifa kwamba klabu ambayo haitakuwa imefuta kesi zake, kwa maana kama kuna kesi za madai kwenye mahakama ya usuluhishi CAS na FIFA labda, hiyo klabu itakosa haki ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika. Vipi kuhusiana na timu zetu za hapa nchini? Kesi zilizoko CAS na FIFA, madai ya wachezaji labda.
Mimi nakwambiaje? Kama ndio hiyo ilikuwa hivyo ndugu yangu. Naiona kabisa klabu yangu inaweza ikakosa hiyo nafasi.
Ah bwana.
Kweli, ndio klabu ambayo maana yake inadaiwa sana na ina kesi nyingi sana kule CAS. Kwa hiyo mimi nafikiri viongozi sasa ni wakati wao saizi wa kumaliza hayo matatizo mapema sasa kabisa kabla hiyo nafasi manake ijakosekanika. Lakini kama wataendelea na huu mwendo na hii iwe manake ni mwisho. Kwa nini udaiwe? Kwa sababu gani udaiwe? Yaani inafikiaje? Ni kama mtu manake mmevunjiana mkataba, si mlipane, achukue chake uondoke, mpaka unaenda kushtakiwa. Kwanza mimi naonaga ni aibu sana. Ndio japo wanasema manake vilabu vingi duniani vinadaiwa, hata vilabu vikubwa vinadaiwa, lakini vinadaiwa sio kwa madai ambayo eti mchezaji kavunjiwa mkataba, si kocha, si wamemfukuza. Kuna mambo ambayo yale manake ya kimaendeleo ndio inasababisha wanaenda wanakopa katika mabenki makubwa au kwenye mataasisi huko makubwa, ndio unakuta manake wanadaiwa. Lakini sasa sisi hapa unakuta manake madeni yetu manake tunadaiwa na wachezaji, tunadaiwa si na kocha. Kwa hiyo mimi nafikiri viongozi sasa wanatakiwa manake wabadilike, waachane na hizo system ambazo za kudaiwa daiwa.
Waachane na system
za kudaiwa daiwa ni Mambo sio kama sasa wanaanza kutupa pressure sasa.
mambo yasiyo mengi.
Manake yeye na ndo CAF kama hivyo umetoa mwongozo kama huo, manake unategemea ni nini? Kama manake hujafuta kule unakimia chochote haya. Na huo mwongozo kwangu mimi nauona ni mbaya, kwa sababu inawezekana pengine manake kuna mtu manake akataka tu kukuharibia, akasubiria tu dakika za mwisho anaenda kufungua kesi ya madai. Inakuwaje?
Manake pagumu hapo.
Pagumu. Kwa hiyo yani manake hii vitu vya kudaiwa daiwa mimi nafikiri sasa hivi viongozi manake wamalize na iwe mwanzo na mwisho manake. Kwa sababu mimi naamini kabisa uwezo wa kuwalipa watu wanao. Kama unamwajiri mtu alafu unamsitishia mkataba, kwa nini usimpe lake? Mpaka mwanze kusumbuana, mpaka mpelekane huko kwenye nani ngazi ambazo za soka huko juu huko kasi huko FIFA sijui kwa sababu gani sasa ni manake? Ni nini manake yani? Alafu kule unaenda kushangaa manake lazima ulipe na fidia, kwa sababu si mtu umemsumbua kule, kwa sababu yeye kwenda kufungua kesi lazima atoe hela. Kwa hiyo unakuta manake unalipa tena zaidi manake. Alikuwa anakudai milioni 20 unaenda kulipa milioni 40. Sasa hiyo ni akili au manake ni matope?
Bwana Mzee Kunyoosha, mimi sina la ziada. Shukrani sana.
Haya, asante.